Pili, kwenye mbinu za Fadlu David ni namna ambavyo Elie Mpanzu naye ametumika jana. Yes, ni mchezaji ambaye ana kasi, ana uwezo mzuri wa kudribble mpira, ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, ana uwezo mzuri wa kucheza krosi, lakini jana angalia na sehemu ambazo alikuwa anakuja kuchukua mipira. Mara nyingi tunamwona sana Elie Mpanzu akiwa juu, hashuki sana chini. Lakini jana ukaona alikuwa anashuka chini sana, the same kwa na Kibu Denis wanashuka sana chini kusaidia kupokonya mipira. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alichokuwa anakihitaji ni kwamba maeneo ya pembeni timu yake iwe ina uwezo wa kutembea. Lakini hata kama kwa kiasi kwamba akiamua kutanua uwanja bado atakuwa na uwezo wa kunufaika, akiamua kukaa kuminya uwanja bado atakuwa na uwezo wa kunufaika, kwa sababu akiamua kuminya uwanja manake Kibu, Eli wanaweza kufinya ndani, alafu hawa mafullback wawili wakawa wanapita kushoto, wakawa na overlap kulia na huyu mwingine na overlap kushoto, kama wanaenda kushambulia the team kama wao ndio wameanzisha shambulizi wao wenyewe. Lakini kama wamepokonya mpira kwenda kushambulia, maana yake ule upande ambao mpira utakuwepo wana uwezo pia kufanya the same situation, kwamba kama ni kutanua uwanja wanaweza, kufinya uwanja pia wanaweza, kitu ambacho kiliwafanya pia Al Masry kujikuta distance kutoka mchezaji mmoja kwenda kwa mwingine kwenye kipindi cha kwanza ikaonekana kama ni kubwa, hasa pale anapohitaji kwenye kuzuia, kitu ambacho kiliwapa sana shida by the way. Lakini kipindi cha pili kidogo hiyo changamoto ikapungua, kwa sababu hata Simba ile kasi pia ilipungua. Kwa hiyo kupungua kwa kasi kuna majukumu pia kwa baadhi ya wachezaji iliweza kupungua kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kiliwafanya nao wakaanza kurejea mchezoni, kwamba hawapo kwenye pressure kubwa sana, lakini bado wakiwa wanacheza kwenye kujilinda zaidi. Na ndio maana ukiangalia wakati mchezo unaendelea kwenye kipindi cha pili kuna kitu kimoja, kuna mabadiliko ambayo aliyafanya Fadlu Davids. Alimtoa Mohamed Hussein akamwingiza Valentino Ouma, lakini ulikuwa ukitazama ulifika wakati Mohamed Hussein ile spidi yake kwenda juu na kushuka chini ikawa ni kama imepungua kidogo, kwa hiyo akahitaji backup ya mtu mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kumaintain kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye kipindi cha kwanza. So kwa kipindi cha kwanza, kwa kile ambacho kilifanyika, na hilo ni eneo la pili ambalo Fadlu David alifanikiwa sana kwenye mbinu, lakini kingine ni discipline ya wachezaji wake, namna gani ambavyo kila mtu anatekeleza majukumu yake kwenye nafasi yake ili kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo mazuri.